Anazungumza yeye mwenyewe kwenye wazo lake na kwenye moyo wake, anasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sawa eh?
Amina.
Msaidizi wa kufanana naye. Neno msaidizi kwa lugha ya Kiebrania linaitwa Eza, linaitwa Eza. Hili Eza ukilileta kwenye Kiswahili lina maana ya msaada, sio msaidizi. Sawa eh?
Amina.
Kwenye Kiebrania linaitwa Eza, ukilileta kwenye Kiswahili linaitwa msaada, tena sio msaidizi tena. Unanielewa? Kwa kwenye lugha mama ya Biblia ya Kiebrania inasema nitakufanyia msaada.
Amina.
Yaani Mungu anasema nitakupa nini? Msaada. Sawa eh?
Amina.
Nataka ulielewe kwa namna tofauti. Kwa hiyo anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Tuchukue kama ilivyoandikwa. Kwa nini Mungu anasema si vema Adamu awe peke yake amfanyie msaidizi? Lengo lake lilikuwa ni nini? Lengo la Mungu la kwanza lilikuwa ni kuondoa upweke. Unanielewa eh? Kuondoa nini?
Amina. Upweke.
Upweke. Adamu amekuwa mpweke kwa muda mrefu. Unanielewa? Hana mtu mwingine. Sasa Adamu kuwa mpweke, maisha yake si salama sana. Kumbuka wanyama wote wako wengi, wako wawili wawili. Unanielewa eh?
Amina.
Yeye anaishi na wanyama, lakini yeye yuko mpweke, hana mwingine anayefanana naye, anajikuta ni mpweke. Kwa maisha yake si salama sana, kwa sababu wanaomzunguka hawafanani naye. Viumbe wanavyomzunguka havifanani na yeye, hata kwa sura, hata kwa mawazo, hata kwa akili hawafanani. Kwa Adam, cha kwanza anaondolewa upweke. Unanielewa eh?
Amina.
Na katika kitu ambacho Mungu anakizingatia kwenye maisha ya mwanadamu ni kumuondolea upweke. Anapoondoa upweke, lengo lake ni nini?